Unataka mjumbe mwenye atakurepresent na yule unafikiria kutoka kwa roho yako, huyu ndiye atakuwa mzuri. Hauwezi kumuweka kwa kiti kama hauna kadi. Kwa hivyo vijana, tumesema ya kwamba kila mtu raundi hii lazima akuwe kadi. Kama mimi mama county, saa hii mimi niko kadi. Na wewe ambaye unasema unataka kuenda kuchagua yule mzuri mwenye atakufanyia kazi, lazima uwe kadi. Kuna vijana ambao walishika vitambulisho, walienda wakashika vitambulisho, lakini wamezembea, hawataki kuenda kuchukua vitambulisho zao. Na sijui watu wanataka waletewe mpaka kwa nyumba. Hata ma sub chiefs na assistant chiefs wamepewa, wako nazo. Hao vijana hawataki kuenda kuchukua. Sio kuenda kuwa voter alone. Ukitaka huduma yoyote, hata ukiwa mgonjwa, ukitaka huduma, utahitaji kitambulisho.
Exercise ya ku elect leaders ni muhimu sana. Kwamba ukikosa hii exercise basi itabidi mtu mwingine achague kiongozi ambaye labda wewe humtaki. Kwa hivyo ndio nataka kuwauliza mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe, hasa vijana ambao wametoka shule, wale wamechukua ID na labda last time hawakupiga kura, jitokeze, andikisha, mjiandikishe katika hiyo exercise ndio wapatie nafasi kuenda kupiga kura 2027 ili tuchague viongozi watatufanyia kazi. Wengi wa vijana wale ambao walijiandikisha juzi, ambao walichukua ID, wengi inawezekana kwamba hawajaenda, hawajitokesha kwenda kuchukua kutoka kwa ofisi ya chiefs na ile ofisi ya registration of persons. Basi nataka kuwauliza mjitokeze, mwende huko katika hizo vituo, mchukue IDs, hizo ndio zitawapatia nafasi kujiandikisha katika IEBC.